Na mbali na kutangaza utalii, kuna swala la ajira ambalo Mama Zara analitoa, linachangia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wetu, si wa hapa wa mkoa wa Kilimanjaro peke yake, lakini inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi mzima wa taifa kwa ujumla. Pongezi nyingine nizitoe sana katika sekta ya utalii, ndugu zetu wa KINAPA, TANAPA, kusema kweli ushirikiano ambao mnaotoa katika kufanikisha jambo hili ni jambo ambalo ni mfano mzuri sana kuonyesha kwamba sekta binafsi inaweza kufanya kazi na sekta ya umma, jambo ambalo hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akilizungumzia hasa katika siku za hivi karibuni katika kitu kinaitwa PPP, ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za umma katika kwenda mbele katika kuendeleza gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Nataka kutoa kusema kwamba Twenzetu Kileleni tumeshafanya miaka mingi na sasa hivi tunataka kuendelea nayo. Kwa hiyo tunaomba wote tarehe 3 ni kufika, tarehe 4, tarehe 5 kupanda na tarehe 9 ndio tunafanya celebration ya Twenzetu Kileleni huko mlimani kuweka bendera yetu ya uhuru pale. Kwa hiyo naomba Watanzania wote karibuni tuweze kusherehekea na tuweze kupanda mlima wa Kilimanjaro ili ni utalii wa ndani na nyinyi mjionee vizuri. Na nataka kutoa shukrani nyingi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu, rais wetu, kwa kuweza kutangaza Royal Tour ulimwengu mzima. Kusema kweli mwaka huu ulikuwa mwaka mzuri sana kwa watalii, na pia tunataka kusema kwamba kwa utalii wa ndani na nyinyi wa Tanzania tumuunge mkono mama tuweze kupanda mlima wa Kilimanjaro kuweza kutimiza ahadi yake ya kuweza kutangaza utalii. Na watalii wameweza kujua Tanzania iko wapi na mlima wa Kilimanjaro uko wapi. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa serikali, TTB, TANAPA, KINAPA, asanteni sana na kazi iendelee.
Kwa hiyo lengo la Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro sio tu kuhamasisha utalii. Ndugu zetu Wazara wamekuwa wametusaidia sana kuhamasisha utalii, lakini sisi tumekuja na kitu kingine zaidi ya hapo, ni kwamba tuhifadhi mazingira yetu yaweze kutusaidia na sisi. Ndio maana tunasema imarisha uoto wa asili, okoa barafu ya mlima wa Kilimanjaro. Pia tungependa kuwakaribisha watu wote wa Tanzania wote kushiriki nasi, wasiogope kwamba mlima ni hatari. Hapana, mtu yoyote yule mwenye uwezo, mwenye mfumo mzuri wa kupumua na mwenye uwezo wa kutembea hata mita 100 anao uwezo wa kufika hadi kileleni.
Sisi kwenye camp karibia 5, na hii mojawapo itakuwa ni ya hii njia ya kwenda Twenzetu Kileleni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila atakayepanda lazima atapita katika mikono yetu na tutahakikisha kwamba anafika kileleni kipindi hichi.